Yuboxtv.
Kuna system inaitwa ya Butula, yaani mtu ananunua kahawa ambayo bado ni maua ama ni punje ambazo hazijakomaa kama zile za kwanza. Kwa hiyo anatanguliza pesa na wanafanya biashara hiyo. Sasa inapofika wakati wa tulipotangaza kwamba kahawa ipelekwe kwenye vyama vya msingi, mtu kwanza anakuwa na mzani ambao ni feki. Kwa hiyo anaweza akatangaza labda atanunua kahawa kwa shilingi 1300 wakati kwenye vyama ishatangaza 1200, lakini yeye akijua anachokifanya kwenye mizani yake, kwa sababu anajua akikusanya kwa wingi ataleta pale atapata kilo za ziada na pamoja na kuongeza haya yote. Lakini ukiangalia 2018 kahawa ilikuwa inapelekwa kwenye chama cha msingi, inakaguliwa pale na inawekwa kwenye godown. Kwa hiyo hata tulipoipata asilimia ya uchafu ilikuwa ni ndogo sana ukilinganisha na asilimia ya mwaka huu.
Kwenye sisi vyama vya ushirika tunafata huo mwongozo, lakini kwa sababu kuna wanunuzi wengine ambao wenyewe sijui wameruhusiwa, sijui imekuwaje, wanaweza wakatembea na pesa kwenye briefcase wakaenda kwenye sosi ya zile kahawa, na hiyo moja kwa moja inachangia Butula na inachangia kuondoa ubora wa kahawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama, tunaomba hilo uliangalie.
Yuboxtv.